Na pale kwenye huko bro, nilikuwa penda nikumbusha, jikaze sana kuwa na jikaze, kuna comportement ya mzuri maisha yako, ile itakuwa nakusaidia sana. Unasikia? Sasa watu watakia kutafuta mubile vibaya batakukosa. Unasikia? Ile itie mwakili yako, jikaze kuwa sana comportement mzuri. Ile comportement yako itakusaidia kwa mingi, itakuepusha nayo. Unasikia? Itakuepusha na mabaya, itakuepusha na watu wabaya. Juu nikiafanya sana nilikuwa soma Bible, nilikuwa soma nani ye kitabu ya Daniel, nasoma kisi Daniel mfalme akampatia ingine superieur, mara kwa ina mfalme karibu kwa ministre, unasikia? Bengine wote wakuwa chini yake. Bale watu walikuwa chini ya bale wengine wa ministre wakuwa badui wake, unasikia? Ndio wakaanza panga njambo, wakamtafuta mkorupsio hakuna, wakamtafuta maerere zote hakuna yote walimuona kama. Ndio wakuona yeye tu wamtengenezee trick yenye wanaona huyu mtu anapenda omba sana. Ndio maana kwa kuambia kuwa mtu wako discipline, ujikaze kile kitu kyote kile unajua hiki ndio surtout kwa discipline sana, ni kwa discipline mambo ya Mungu. Unasikia? Kwa discipline na Mungu, saa kuomba bro, unaacha kwanza distraction. Unasikia? Ukuwe discipline saa kwenda saa kulala, ukuwe discipline saa kutumikisha simu. Mama ye ndio simu sasa, ndio tuseme watu wa mingi ndio wako discipline. Sasa kwa kutumikisha simu, nasikia ndio ile Paulo alisemaka kila kitu inaruhusiwa, me haiko kila kitu ndio iko na mafaa kwako. Kila siku inaruhusiwa, kila kitu inaruhusiwa kwangu, na haiko kila kitu ndio iko na mafaa kwangu. Unasikia ile Kiswahili pale? Kama uko na utilize simu kwa mtu mko discipline, mako jidiscipline mwakili. Unasikia? Uko hapa hivi unaingiza siku TikTok, angalia utafuata bikwe vitu vyenye vinaendana na selon capacité yako, selon vitu unapenda kukua yamo. Unasikia? Kama uko hapa hivi unapenda uko hapa hivi uko unapenda uepanue akili, unasikia? Ukuwe mtu mwe kila siku unatumikisha cerveau yako juu uaccomplir vie yako kijana uko kwa mstari bora. Sasa kwa fuata video ziko size, unapafata video zingine za mamotivation, video za maprédication. Unasikia? Kama uko TikTok, uko Instagram, uko Facebook, uko ku YouTube bro, ile itakuwa kwa kama ni joueur, kama una vya kabumbu ndio vinakuiva sana muda, fuata kwanza vile. Kama unaona wewe unaona na mtero unacheza kabumbu, sasa tunafuata juu tukupotezee muda. Unasikia ile mimi nakuonesha jua ni jua kwa discipline. Discipline unasema hii ni muda wangu wa kusoma. Sasa mimi hapa hivi nina kwa discipline hivi, ndio kuonesha example. Niko hapa hivi, niko na Bible, ni kitabu maana nakuja na nizunguruke karibu. Niko na hii nyingine, unasikia? Niko na hii kitabu hapa hivi Leader, Dr. Moroi, na niko na vingine vya mingi. Mimi nakuwa najizungurusha na vitabu kila saa juu njoo mimi najua njoo mbazi yangu mimi iko mulo, unasikia? Juu niende na panua akili yangu juu mimi mwa hii dunia iko leo bro. Unaona hakuna mwalimu mwatakia tena kia kufundishe pale. Leo gisi viko leo hakuna tena leo na gisi ishakuwa hivyo online. Sasa mtu mwanajua ni mwalimu anapitisha tu cours hapa hivi. Sasa wewe peke nyuma utajua kama utai apply ama utai apply. Sasa niko hapa hivi. Savoir yangu na knowledge yangu naipitishia hapa. Unasikia? Wewe ndio mtaona utakia niona nikili kufuate kunyumba, oh, tufundishane hivi tutasoma hapa. Ah. Wewe tu mimi niko kwa kale tu ma clés zitakusaidia maisha yako. Jinsi utajua kisi ya kusonga mbele. Unasikia? Gisi uko pale vile. Kila saa kuwa mtu mweko discipline. Ujue nini njo unapenda kusoma, nini njo unapenda ukuu. Unasikia? Sasa mimi napenda niko leader, mimi mfano wangu ni Mungu na Yesu. Unasikia? Njo Mungu Yesu Kristo njo mfano wangu. Ndio napenda mfano, njo maana najifunza, niko na nyingine mifano, niko na ba Dr. Moroi, ba Napoleon Hill, ba Jim Rohn. Unasikia? Njo mie mule vile njo mwenyewe ndani yangu iko. Unasikia? Njo maana mimi najifocus kwa. Sasa na wewe gisi uko pale na kama uko discipline, uko unapenda kuwa joueur. Uko joueur. Focaliser mu joueur. Unasikia? Uko musicien, focaliser ku muziki, angalia ba Diamond banembaka ni, angalia ba Mike Kalambay, angalia Mike Kalambay banembaka ni wa Moise Mbiye, unajifunza kupitia hapo, unasikia? Juu na wewe apply uishi maisha yako selon na vision Mungu alikupatia na purpose yako. Ndio si mtu anakuwaka vile, mais usikuwe tu pale vile wewe unakuwa kwa pepe. Uko na purpose Mungu akupatia we, purpose yako we ni comedy. Na wewe comedy wewe ule kwenda nafata maporno. So unaona kama pale vile ukwenda fata vitu vya babu wakavalabuchi tatu niseme vile. So kama vile kwa kuna kutosha kulaini yako. Wewe ni mtu unakuwa mtu wa kufurahisha watu. Unaona kwa ni mtu wa kufuata vitu vyenye vya aibu. Unasikia? Ile njo maana Ya discipline, unajidiscipline ku vitu vya unapenda fanya. We ni mtu unapenda kuwa cheza filmu, uko nafuata gisi ba actor banafanyaka, unajifunza gisi filmu inachezekaka, gisi ba actor banafanyaka. Mais wewe ule pale ufate vile, Mungu wangu. Wewe unakuingia mu ma entertainment, ma muziki watu kuwacheza, wewe ujifocalize pale vile, eh? Gisi ya kucheza filmu, gisi ya kujua kucompose nini. We ni muziki, we ni DJ, unakuwa kujiconcentrer kule. Njo gisi maana kujidiscipline kwanza kusimu. Tukienda mu monde iko réel, kama ni saa kufula nguo, fula. Kama ni saa kwenda mukazi, unatenga hii. Ikifika usiku, kama ni 0 heure, kama ni 23 heures, njo saa kulala, unaenda unalala kusaa inawezekana. Unasikia, hautaingia mu distraction, hautaanza mtu wa kwanza brole mtu wewe peke unajua bei tunafahamu usiku, unasikia? Unasikia pale vile. Ile ndio uko discipline. Unakuwa mtu kama uko kijana pale vile, unakuwa unatandika kitanda yako bien, unasafisha viatu yako bien, una kila kitu tunakiacha wazi, unaenda kwa masomo. Huko kesho ni examen, unajifunza. Unasikia? Ndio maana discipline. Ile discipline mimi niliona ku kitabu ya Daniel, bakamtafuta. Discipline iko ni tabia yoko na niko maisha yako ya kila siku naishi. Unasikia? Wewe uko mtu wa kupiga sporo kila siku, unapasha kuwa mtu mko mjini. Kama uko unakuwa kuwa mtu wa kupiga pompage pale kwa nyumba, hakuna mtu atatoka. Wote na coach wa fitness akia kufuate pale akufundishe, kama una zile pesa za kumulipa, bro. Na kila kitu kwanza, mimi nishakiona mwe maisha, mimi nishafanya analyse. Kama pendo ujue kitu kwanza, mu réalité, en réalité Mungu alijua tia disposition vyote gisi viko pale, kila kitu iko pale vile, balimu biko pale. Kwanza kwa leo, kama unapenda ujue kitu kwanza tena ndo tafute tu, unajua tu passion yangu ni enda mu ma bibliothèque, mu ma bookstore, utapata passion yako. Jifunze, tembea na watu wenye unaona hapa, hii nenda mafasi kwa unaona zinakushanja ka akili, una réfléchir, unasikia, ili itakusaidia. Ili ndio nipenda nikwambie, jikaze ukuwe mtu wa passion, usuivre passion yako tout droit, usiingie mu distraction. Juu ukiingia mu distraction, maisha ni yako wewe peke nyuma utajaribu. Kama uko mtu wa discipline, utaona réalité itakuwa. Bwana, mimi ni Musa Akilimali, jikaze ulike, comment na ushare na usubscribe sudi zipata nyingine video zisiko size. Yani tukana wakubali ni wote mko mnafuata ma video kabisa na mna like na mna comment, mnajua kuko kitu kikisha changer maisha yako na wewe peke usha kijua. Kama uko na apply hivi ni kwa sema iko na kusaidia. Ni hapa siko pa kusema sema wewe utawina leo utaona kesho. Juu maisha tu kwa mo maisha, angalia nipatie kwanza mfano. Mu réalité, avant mtoto azaliwe, mzazi mama anafanyaka miezi 9. Unasikia, na mtoto mtumbo, angalia miezi 9, angalia kwanza mwezi mmoja na 30 jours. Sasa miezi 9. Unasikia? Angalia nyumba sasa wanaijengaka. Nyumba anapiga mchanga nini? Étage haitayala sasa isi sasa upiga tu ka studio. Havitakuwa vile. Étage italomba muda itengeneze étage ipande. Unasikia? Njo maisha iko vile, njo reality. Njo kamala jua kila siku uko unaingia kwa hii page hapo kwa kia unajifunza, unatoa knowledge, uende una apply wewe peke yako unajua kisi kuta apply juu maisha yako izidi kuwa bomba. Mimi nakukalema secret zisipokuwa kwa mtu mko discipline. Na tuna changement kisi itakuwa. Hautakuwa na vya ajabu, na utaona hatua utapiga. Utasema Mungu asante. Na kila siku siko na sababu kwa mtu wa gratitude. Gratitude ikuwe maisha yako kile itwayo leo. Shukuru Mungu kwa yote anakufanyizia. Shukuru bandugu yako, shukuru hata dadako ile kupigia chakula na kula. Unasikia? Shukuru ule mtu mwenye anakusapoti mja kuyote uko afanya. Tuna changement kisitenda kwa jua kuna mtu anajua ja accomplir peke pale kwenye iko. Na Mungu atubariki. Tukutane tena mwingine video kama na hii. Mungu atubariki. Cheers, na bakubali sana bandugu yangu.